Ikiwa makosa yetu ni kumsifu nabia, samahani ndugu zetu, nyuma hatutorudia. Ni'mal maula wa ni'man nasir. Ikiwa makosa yetu ni kumsifu nabia, samahani ndugu zetu, nyuma hatutorudia. Ni'mal maula wa ni'man nasir. Samahani ndugu zetu, nyuma hatutorudia. Kiwa ndizo dhambi zetu hizo hatutotubia. Hasibuna Allah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Hasibuna Allah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa salatullahi wa salamuhu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Ndugu zangu wapendwa Waislamu popote pale mnapotufuatilia, karibuni kwa mara nyingine katika mwendelezo wa maudhui zetu mbalimbali zenye lengo la kuelimishana na kuzinduana katika dini yetu. Leo insha Allahu taala, bila ya kupoteza muda, nataka nitumie fursa hii ya dakika chache mno kwa ajili ya kuweka sawa upindishwaji ambao umefanywa na kijana Muhammad Bachu. Kuna maneno aliyazungumza shekhe wetu Sheikh Samiir Dhulfikar. Sheikh Samiir, Allah mhifadhi, shekhe wetu tunampenda na anafanya juhudi kubwa sana katika kulingania bali kufundisha pia. Allah mhifadhi, ampe umri mrefu, aendelee kuitumikia jamii. Kwa hakika tunampenda na tunalazimika kumpenda kwa sababu yuko katika usawa na yuko katika kuielimisha jamii. Alizungumza maneno Sheikh Samiir, na maneno aliyozungumza alikuwa akiyatetea maulidi. Akauliza swali, tulisikilizeni hili swali la Sheikh Samiir hapa.
Nataka nifahamishe kitu ambacho muhadithina ambao ndio waliotupokelea hadithi za Mtume kuanzia matabiina, kiongozi wao Imam Malik bin Anas, Imam Darul Hijra, Imam wa Madina, wanavyuoni wote wamekubaliana kwa riwaya sahihi kwamba Imam Malik bin Anas alikuwa akitaka kuhadithia hadithi ya Mtume, hadithi yoyote ile, innamal a'malu binniyati, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, lazima atawadhe, lazima akatawadhe. Watutafutie wapi Mtume kabla hakusema lazima anatawadha? Watafute sahaba gani alikuwa kabla kuhadithia hadithi ya Mtume alikuwa anafanya nini? Anatawadha? Hakuna. Na muhadithi na wote wamekubaliana kwamba hili ni jambo zuri, bali riwaya nyingine zimekuja alikuwa hakai katika msikiti wa Madina kuhadithia hadithi ya Mtume mpaka ajitie manukato. Kapata wapi? Ta'dhimu rasul. Kwa maana hiyo kumuadhimisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, kila zama na kila watu watamuadhimisha kwa vile wanavyojipata wao na dhurufi zao na mazingira yao. Hapakuwa na haja ya kuweka maulidi wakati wa masahaba, hapakuwa na haja ya kuweka maulidi wakati wa matabiina. Wamemuadhimisha Mtume kwa namna yao.
Haya maneno aliyozungumza Sheikh Samiir ni mazungumzo au maneno muhimu sana sana sana, na ni swali ambalo bado halijajibiwa mpaka hivi nazungumza mimi, bado halijajibiwa kwa usahihi.
Na hiki ambacho nitaenda kukizungumza mimi hapa, naomba unitegee sikio lako vizuri sana na akili yako uitulize vizuri sana. Siku zote nasema mimi, tatizo la mawahabi, hasa vijana wa Kiwahabi. Vijana wa Kiwahabi tunajua hawajifahamu, ingawa kijana kama Muhammad kuto kujifahamu kwake yeye kumezidi, lakini hawajifahamu. Na vipi watajifahamu maskini, wakati mwenendo ambao wanaenda nao hiyo manhaji yao ni potofu? Vipi watajifahamu? Hawezi kujifahamu. Sasa tatizo la vijana wa Kiwahabi ni kutafakari, kutumia akili kwenye kusikiliza jambo na kufafanua jambo, kupima jambo. Uwezo wa hili kwa wao unakuwa haupo kabisa. Sijui kwa nini mtu akiingia tu kwenye Wahabi, uwezo wa kupima mambo kwake yeye unakuwa haupo. Tusirefushe mazungumzo. Muhammad amekuja kujibu swali hili la Sheikh Samiir, lakini niliposikiliza majibu yake, kuna mtu mimi kanitumia link nikasikiliza majibu yake. Sijui kama kuna mazungumzo zaidi ya haya mengine amezungumza, sijui, nikiyapata nitakuja kuyajibu tena inshallah. Niliposikiliza mazungumzo ya Muhammad Bachu akimjibu Sheikh Samiir Dhulfikar, wallahi niliona ajabu kubwa. Nikasema, lau kama Wahabi anatafakari haya maneno ya Muhammad, anayatafakari haya mazungumzo ya Muhammad ambayo ndo anasema Muhammad kwamba anamjibu Sheikh Samiir, basi Wahabi angeacha Wahabi. Kama angelikuwa anatafakari na kutumia akili tu, angeliacha Wahabi. Kwa nini nasema hivi? Nasema hivi kwa sababu Muhammad anazungumza vitu ambavyo ni hoja dhidi yake, na sio hoja kwamba anatoa ili kuwapiga wengine. Ni hoja dhidi yake, na mara nyingi anafanya hivyo. Tutaona kwa nini nasema hivi kwenye haya ambayo aliyazungumza. Kabla ya kuingia kwenye kadhia hii ya swali la Sheikh Samiir na kwamba Muhammad hajaweza kulijibu swali hilo, kabla ya kuingia kwenye hili, kwanza naomba kuweka sawa mambo mawili hapa. Jambo la kwanza, kwenye mazungumzo ya Muhammad kulitawala, yani takriban mara tatu hivi alizungumza kwamba maulidi yameletwa na mashia makafiri. Haya maneno alikuwa akiyarejea mara kwa mara, akidhania kuwa ni hoja ya kuyadhoofisha maulidi.
Maulidi ni sherehe ya kusherehekea kuzaliwa Mtume swalla sallam iliyozushwa na makafiri Mashia. Yanazushwa maulidi na makafiri Mashia. Yanazushwa maulidi na makafiri Mashia.
Angalieni ufahamu wa huyu mtu na ufahamu wa wanaomfuata. Eti ikiwa maulidi yameanzishwa na mashia, basi hiyo ndo hoja, kwa vile mashia ni makafiri anavyosema yeye, ni hoja ya kuwa maulidi hayafai. Anaitumia hiyo kama ni hoja, na hili mawahabi wengi wanazungumza kwamba ndo hoja ya kuwa maulidi hayafai kwa sababu yameanzishwa na mashia. Wallahi sijui hawa mawahabi akili zao ziko wapi. Mtu mwenye akili timamu anaweza kuzungumza mazungumzo kama haya, eti ndo akafanya kuwa ni hoja? Wanachuoni wa Kiwahabi na wanachuoni wengineo Ahlus Sunna wal Jamaa wanazungumza haya mazungumzo kwenye vitabu vyao kuwa haki ikiletwa na mtu yeyote yule tunaichukua haki bila ya kutazama yule aliyeleta haki. Batil ikiletwa na mtu yoyote yule tunairudisha bila ya kutazama nani kaleta ile batil. Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'ani anatufundisha, ya ayyuhalladhina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu, mtu muovu akikuleteni habari ya jambo fulani sio mrejesheni, hapana. Allah anasema kwanza chunguzeni ile habari aliyoileta, ikiwa ni nzima chukueni, ikiwa si nzima irejesheni. Sio kwa kuwa kaleta habari fasik tuirejeshe, hapana. Huyu ni muovu hatumsikilizi kabisa, hapana. Tunayapima yale maneno yake. Kwa hiyo wanachuoni wanasema hivyo kuwa haki inachukuliwa kutoka kwa yeyote, muhimu ni haki, na batil hata akiileta shekhe, akiileta nani, tunaitupa kwa sababu ni batil.
Yamethibiti maneno bila shaka kutoka kwa Muadh ibn Jabal radhiyallahu anhu kuwa alisema, iqbalu lhaqa min kulli man jaa bihi wa in kana kafiran au qala wa in kana fajira. Muadh alisema ipokeeni haki, ichukueni haki kutoka kwa kila aliyekuja nayo, hata kama inatoka kwa mtu mwovu, au alisema hata kama inatoka kwa kafiri, ichukueni haki. Ibnul Qayyim, shekhe wao huyo Mawahabi, ukirejea katika kitabu As-Sawa'iqul Mursala juzu ya pili kurasa wa 516 anasema faman hadahu Allahu subhanahu ila al-akhdhi bil haqqi haythu kana wa ma'a man kana walau kana ma'a man yubghidhuhu wa yu'adihi wa raddi al-batili ma'a man kana walau kana ma'a man yuhibbuhu wa yuwalihi fahuwa mimman hada Allahu lima ikhtulifa fihi min alhaqi. Anasema Ibnul Qayyim, yule ambaye Allah kamuongoza kuichukua haki, hata kama haki hiyo inatoka kwa mtu anayemchukia asiyempenda, na akairejesha batil hata kama ni inatoka kwa mtu anayempenda, basi huyo ni katika wale ambao Allah amewaongoza kwenye yale mambo ambayo watu wamekhtalifiana ndani yake. Ulama wanatolea dalili hadithi sahihi ambayo ipo katika Sahihi al-Bukhari kwa nambari 2311, hadithi ya Abu Huraira ambaye aliwakilishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhifadhi zakatul fitri. Basi usiku alimsikia mtu, hadithi sahihi, Abu Huraira alimsikia mtu akichota kile chakula, akamfata akamwambia, wallahi la arfa'annaka ila rasulillah sallallahu alaihi wasallam, wewe nitakupeleka kwa Mtume nikakushtaki kwenye hili jambo lako. Yule mtu akamuomba msamaha Abu Huraira. Yani huyu mtu kakamatwa na Abu Huraira anaiba chakula, anachota chakula anatia kwenye mkoba wake. Abu Huraira akamwambia nitakupeleka kwa Mtume ukahukumiwe kwenye hili kosa lako. Yule mtu akamwomba Abu Huraira, niache, inni muhtajun wa alayya iyalun, mimi nina watoto na nahitaji na shida kubwa. Abu Huraira akamwonea huruma, anasema fakhallaitu anhu, nikamwachia. Asubuhi ilipofika, Abu Huraira anasimulia alipoenda kwa Mtume, Mtume akamwambia, yani Mtume akamwambia Abu Huraira, ma faala asiruka albariha, uliyemkamata jana alifanya nini? Kulikuwa kuna nini baina yako na yule uliyemkamata usiku? Abu Huraira akamwambia, nilimkamata mtu kweli anaiba, lakini kanilalamikia nikamwachia. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Abu Huraira, ama innahu qad kadhabaka wa sayaudu, kakudanganya na atarudi. Abu Huraira anasema wakati Mtume kaniambia huyu mtu atarudi kuiba, nikayakinisha mimi kwamba atarudi kweli. Siku ya pili akarudi kweli, akataka kupelekwa kwa Mtume, akaomba msamaha vile vile, Abu Huraira akamwachia. Akaenda kumsimulia Mtume, Mtume akamwambia atarudi tena huyo kuiba. Siku ya tatu tena akaja akaiba. Abu Huraira sasa siku ya tatu akamwambia, leo huna cha kuniambia, leo nitakupeleka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yule mtu akamwambia Abu Huraira, usinipeleke kwa Mtume. Abu Huraira akamwambia, hapana, nitakupeleka kwa sababu kila siku unanidanganya, hurejei hurejei, kumbe unarejea. Huyu mtu akamwambia, usinipeleke, da'ni uallimka kalimatin yanfa'uka Allahu biha, nitakufundisha maneno, niache, nitakufundisha maneno Allah atakunufaisha kupitia maneno hayo. Abu Huraira ni sahaba, ana hamu na elimu, akasema sawa, nifundishe. Akamfundisha, akamwambia, idha awaita ila firashika faqra ayat al-kursi, ukienda kulala, wakati unapoenda kulala, basi kabla ya kulala soma ayatul kursi, Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum, mpaka mwisho. Ukisoma hii, fa innaka lan yazala alayka min Allahi hafidhun wala yaqrabannaka shaytanun hatta tusbiha. Ukisoma hii Allah atakuhifadhi na shetani yoyote hatakukaribia. Hii elimu anapewa Abu Huraira na mwizi. Abu Huraira akamwachia kwa kuwa ameshampa nini? Elimu.
Akamwachia. Ilipofika asubuhi, Abu Huraira akaenda akamsimulia Mtume kwamba kulitokea hiki na hiki, akanifundisha leo nikamwachia kwa sababu kanipa ilmu. Angalia jambo la kwanza, Abu Huraira hakumwambia wewe mwizi, huna elimu ya kunipa mimi. Abu Huraira alitaka kuchukua, kwa kuwa una jambo la kuninufaisha mimi, kuna haki utaizungumza, nitaichukua hata kama wewe ni mwizi. Na akaichukua akamwachia. Sasa Abu Huraira alipokuja kumsimulia Mtume, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ama innahu qad sadaqaka wa huwa kadhubun, kakwambia kweli, alichokwambia ni kweli, ni haki aliyokwambia, kwamba ukienda kulala ukisoma Ayatul Kursi shetani hakukaribii, bali Allah atakuhifadhi. Lakini yeye mwenyewe ni muongo, yeye mwenyewe ni muongo, lakini alichokueleza ni kweli. Kisha Mtume akamwambia Abu Huraira, ta'lamu man tukhatibu mundhu thalathi layalin ya Aba Huraira, tokea hizo siku tatu nyakati za usiku uliyekuwa unazungumza naye huyu, hizo siku zote tatu uliomkamata ulikuwa unajua ni nani unazungumza naye? Abu Huraira akasema la, sijui. Mtume akamwambia dhaka shaytanun, huyo yeye mwenyewe ni shetani, yani alikuwa ni jini lakini ni mkorofi, ni shetani. Kwa hiyo majini nao wizi wapo. Sasa huyu ni sheitani mwizi, lakini Abu Huraira kachukua ilmu, maarifa kutoka kwake. Sasa Mtume hakumwambia Abu Huraira kwamba hii ni kweli, lakini usichukue mpaka nije nikwambie mie, kwa sababu huyo ni mwizi sheitani. Hakumwambia hivyo. Muhimu yale mazungumzo ndiyo ile ni haki. Basi akamwambia sawa, hayo ni mazungumzo ya kweli, shikamana nayo. Hadithi hii ulama wanaichukulia dalili kuwa inafaa kuchukua haki kokote inakotoka. Muhimu ni haki, inafaa kuichukua. Kwa hiyo ni jambo la ajabu sana ukitupayukia kwamba maulidi ndo yameanzishwa na Mashia, eti hiyo ndo hoja ya kuwa maulidi hayafai. Kwa kweli ni jambo la kushangaza sana ni jambo la kushangaza sana sana. Mathalan leo akatokea kafiri akatunga hasa kitabu cha nahau au mathalan cha sarf au balagha, akatutungia kitabu au akaandika sira kabisa, kafiri lakini akaandika nahwu sahihi kabisa. Tuache nahwu, akaandika sira ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa usahihi, au akaandika fiqhi, kafiri akaandika kitabu cha fiqhi, akaandika kitabu kile kwa weledi mzuri, kwa mpangilio mzuri, na akaandika sahihi yote ndani, akanukuu hadithi, aya kwa usahihi kabisa. Kukichukua kitabu kile tukakifundishia, itafaa haifai? Kwa nini sifai wakati yaliyomo ndani ni sahihi? Tutasema kitabu hiki kakitunga kafiri, lakini alichokitunga ndani ni sahihi na ni kitabu kizuri. Na ikitokea Muislam lakini katunga maneno ya uongo ndani ya kitabu, kaandika uongo, kamkashifu Mtume, kaandika mambo ya uongo uongo, hatutokichukua. Kwa hiyo sisi hatutazami nani kaleta jambo, tunatazama jambo hili ni sahihi au si sahihi. Hili jambo la kwanza kabla ya kwenda kwenye maudhui yetu kuu. Jambo la pili, Muhammad alipoanza tu maneno yake akamwita Sheikh Samiir kwamba ni shehe wa makhurafi, na hili amelirejea mara kadhaa kwamba huyu ni shehe wa makhurafi na wenyewe wanampenda sana. Na kwa nini tusimpende? Narejea tena, kwa nini tusimpende Sheikh Samiir? Kwa nini tusimpende mtu ambaye yuko katika manhaji ya haki, yuko katika usawa? Kwa nini tusimpende? Wewe unataka tuwapende mawahabi? Tuwapende mashehe wa mawahabi watufundishe Ukristo na Uyahudi, watufundishe itikadi za kufru na uongo kwenye dini? Hatuwezi kuwapenda mawahabi sisi.
Leo insha Allahu taala nakusudia kufanya rad dhidi ya maneno aliyozungumza mmoja katika mashekhe wakubwa wa kitariqa, katika mashekhe wakubwa wa kikhurafi, katika mashekhe wakubwa wa kikhurafi.
Ninachotaka kumwambia Muhammad kuwa neno khuraf hapa, akisema makhuraf anakusudia kwamba ni watu ambao wana khurafat, wana mambo ya kuzusha uongo. Hili neno au hili jina wenyewe, hasa hili jina ni nyinyi mawahabi. Wallahi Na hapa kwa Allah wenyewe hili neno hasa ni nyinyi mawahabi, yani lau mutaitwa nyinyi hili jina ndo mahala pake. Huku unakolipeleka hili neno si mahala pake, kwa sababu masufi ni ahlus sunna wal jamaa, wako katika mwenendo wa kitabu na sunna. Hili hasa mahala pake ni kwa mawahabi, kwa sababu mawahabi ndo watu waongo katika dini hii, ndo watu wasona adabu katika dini hii, ni watu wazushi kwenye dini hii, hakuna mfano wao. Ukitaka kuona kufuru, kasome vitabu vya Kiwahabi au wasikilize mashekhe wa Kiwahabi wakifundisha aqida. Wewe unayesikiliza unaweza kulia, unaweza kuzimia. Tuna silsila yetu ya maudhui hapa kwenye channel yetu inayosema uongo wa mawahabi kwa Allah na mtume wake. Tumeianza hiyo na hivi tumeshatoa nyingine. Hivi ninavyozungumza nimeonyesha jinsi mawahabi wanavyokufuru. Sheikh wao Ibn Uthaymeen anasema kwamba Allah ana nguo, akatafsiri rida na izar ambazo zimezungumzwa katika hadithi Qudsi kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwamba ni nguo hasa, ni izar haqiqi na rida haqiqi. Hilo tumelizungumza kwa upana wake, sitaki kulichanganya hapa, lakini Allah ana nguo, hiyo ndio itikadi ya mawahabi. Allah ana mikono, Allah amekaa kwenye sehemu. Kufuru tupu, akimwelezea Allah ndo hivyo. Allah ana uso, Allah anatoka sehemu moja anaenda kwenye sehemu nyingine. Yani kufuru tupu katika dini hii ya Uwahabi. Ukija kwenye utovu wa adabu tumeshaonyesha mpaka masahaba, tulionyesha mfano wa Albani jinsi anavyomtovukia adabu Ibn Umar na kusema kwamba ana ghuluu. Tulionyesha Fauzan akamwambia Ikrima kwamba ni mtu mjinga, kitendo cha kubusu misahafu ni kitendo kinachofanywa na watu wajinga, na Ikrima amefanya hiko kitendo, na mwanzo akanukuu kwamba baadhi ya masahaba wamefanya, kisha akasema ni kitendo cha watu wajinga, masahaba wajinga kwa maana hiyo, na tutaonyesha zaidi mifano ya hayo. Kwa hiyo ukija watu walikuwa hawana adabu hata kwa masahaba wa Mtume ni mawahabi, watu wenye itikadi chafu ya kufru ya Kiyahudi ni mawahabi, watu waongo ni mawahabi. Halafu vipi ukaseme kwamba nyinyi ndo watu wa sunna na wengine ukawaita makhurafu? Hili jina la khuraf ni lenu nyinyi hasa. Ukifata kundi hili umeshajipatia 90% ya kwenda motoni. Kundi hili hutovuna adabu, kundi hili hutovuna elimu ya maana, kundi hili utakachokivuna wewe ni kudharau Waislamu wenzako, kuwa kufurisha Waislamu wenzako, kujiona wewe ndo kila kitu, ndo utakachokivuna humo, kuwa na itikadi potofu. Na tuende kwenye nukta yetu ya msingi. Je, Muhammad aliweza kumjibu Sheikh Samiir? Muhammad hakuweza kumjibu Sheikh Samiir, na hapa leo tutapata funzo kubwa sana. Alichokizungumza Muhammad ni kama kwamba aliyatetea yale maulid bila yeye mwenyewe kujijua, na ni kujiaibisha, kujiaibisha kwa maana kuwathibitishia watu kwamba mbona kuna bid'a ambazo mpaka leo hawawezi kuzijibu bid'a hizo. Sasa mifano ipo mingi, lakini mfano mmoja wa bid'a aliyoutoa Sheikh Samiir, nadhani tumesikia alivyozungumza, ni kwamba Imam Malik alikuwa akitia udhu kila anapotaka kusimulia hadithi za Mtume, na mwenyewe Imam Malik anasema hasa kwa mapokezi yaliyo sahihi, uhibbu an uadhima haditha rasulillahi wala uhadithu illa ala taharatin mutamakkina, mimi ninapenda kuadhimisha mazungumzo, kuyaheshimu, kuyapa heshima yake mazungumzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na sihadithi mazungumzo ya Mtume ila nikiwa ni mwenye udhu kamili. Kwa hiyo kwa ile heshima ya yale mazungumzo, Imam Malik anasema kwa kuyaheshimu yale mazungumzo, yeye anatia udhu kwanza ndo asimulie hadithi. Kajilazimisha na hili jambo kwamba hasimulii hadithi mpaka atie udhu. Sheikh Samiir anauliza, hili jambo la kutia udhu kwa kusimulia hadithi lipo kwenye hadithi gani au aya gani, katika mafundisho gani ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Sasa sikiliza hicho kituko kilichokuja. Muhammad sasa akaja akajibu, eti anamuonyesha Sheikh Samiir jinsi dalili ya jambo hili. Sikiliza sasa hiyo dalili ilivyotolewa. Dalili kwanza akasoma aya, Sasa sikilizeni hivi alivyotoa dalili, nataka nikuonyesheni mambo mawili. Jambo la kwanza kwamba hivi alivyotoa dalili Muhammad ndivyo tunavyotoa dalili sisi kuhusu maulidi kupitia hadithi, na nitaisoma hiyo hadithi yenyewe. Na ikiwa atakataa utoaji wa dalili huo tunaotoa sisi kuyatolea dalili maulidi kwamba yanafaa kupitia hadithi, na huu utoaji wa dalili wake kutetea jambo la kutia udhu kwa kusoma hadithi utakuwa si sahihi. Jambo la pili, nitaonyesha kwamba kile wanachokitaka wao siku zote katika utolewaji wa dalili bado hajakifanya, yani hajatupa dalili kwa namna ya vile ambavyo wao hudai dalili kuhusu maulidi. Angalia huyo mtu akili zake sijui hata sijui alikuwa anakula nini utotoni huyo. Ameanza kusoma aya mwenyewe ananukuu kwenye kitabu. Kwanza akasoma aya inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun. Akasoma aya nyingine qul innama undhirukum bilwahyi. Hizi aya mbili Allah anamwambia mtume wake kwamba sema uambie mimi nakuonyeni kwa wahi. Kwa hiyo hapa tunapata kuona kwamba Qur'ani na Sunna yote ni wahi, na hili hakuna anayepinga, wama yantiqu anil hawa. Kwa hiyo Qur'ani ni wahi, Sunna za mtume ni wahi. Baada ya kujua kwamba ni wahi, halafu aya nyingine inasema inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun, kwamba sisi ndo tumeteremsha dhikr. Kwa hiyo yani tumeteremsha ndo huo wahi ambayo ni Qur'ani na Sunna. Kwa hiyo kwa aya hizi kumbe hata zile hadithi za mtume zinaingia kwenye dhikri. Haya nayo yanukuu Muhammad anajenga hoja kwa kusoma kwenye kitabu chake mwenyewe. Kwa hiyo hata hadithi zinaingia kwenye dhikri, na kwa hivyo salafu saleh walikuwa wanatia udhu wanapotaka kusimulia hadithi kwa sababu ni sehemu ya dhikri. Umeona alivyounganisha, ameunganisha dot. Sasa jambo la kwanza nataka kusema hivi alivyotoa dalili hivi, hakutoa dalili moja kwa moja, bali ameunganisha unganisha. Amesoma hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakurudisha salamu ila baada ya kutia udhu. Hadithi hii ni salamu, hizi hadithi hii ni salamu, hizi ni hadithi. Lakini akasema ni ile kwa sababu ni kumdhukuru Allah, na hizi hadithi ni aina ya kumdhukuru Allah kwa sababu nazo ni wahi, kwa hiyo ni dhikri nazo. Unaona alivyozunguka, kashindwa tu kutuletea hadithi ya moja kwa moja inayosema Mtume kasema mtaposimulia hadithi zangu tieni udhu kwanza, au kitendo cha Mtume mwenyewe kwamba alikuwa anatia udhu maalum kwa ajili ya kusimulia hadithi, au masahaba kwamba ndo mwenendo wao huo ulikuwa wanatia udhu kwa ajili ya kusimulia hadithi. Kashindwa kuleta maelezo hayo ya moja kwa moja. Na hivi ndivyo wanavyotaka sisi tulete. Kumbuka wao wanataka sisi tuwaambie hivi kwenye maulidi, ni lini masahaba walikaa wakasoma maulidi, au Mtume ni lini kasema someni maulidi. Wao wanataka moja kwa moja tuwapelekee dalili ya moja kwa moja, hakuna kuzunguka zunguka. Lakini yeye hakuleta dalili ya moja kwa moja, ambayo dalili ya moja kwa moja alikuwa aseme tu masahaba fulani ndo alikuwa mwenendo wao huu, au Mtume aliwahi kusema hivi kwenye hadithi hii kwamba mkisimulia hadithi zangu tieni udhu. Dhikri zipo, adhkari zipo za aina nyingi. Qur'ani ni dhikri, na kuna zile adhkari za kusema mtu subhanallah, alhamdulillah, ni aina tofauti tofauti. Hata ukisoma katika vitabu, mathalan ukisoma kauli ya Imam Nawawi katika sharhi yake ya Sahih Muslim juzu ya 4 ukurasa wa 54, kaweka mlango babu dhikri llahi ta'ala fi hali aljanaba, fi hali aljanabati wa ghairiha, mlango maalum wa kumdhukuru Allah katika hali ya mtu kuwa na janaba na katika hali nyinginezo. Akazungumza Imam Nawawi hapa akasema, akinukuu hadithi gani? Hadithi inayosema kana nabiyu yadhkuru llaha ala kulli ahyanihi, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akimdhukuru Allah katika hali zake zote. Nisikilizeni vizuri jamani, Mtume alikuwa akimdhukuru Allah katika hali zake zote. Imamu Nawawi hapa nataka kuonyesha aina tofauti tofauti za dhikri, kwamba hata hizi dhikri ziko za aina tofauti. Imam Nawawi akasema kwamba hii hadithi hii, na hivyo ndivyo wanavyosema ulama kwamba hii hadithi Bibi Aisha ambayo kasema Mtume alikuwa anamdhukuru Allah katika hali zake zote, maana yake Mtume alikuwa akimdhukuru Allah katika hali akiwa kwenye usafi, akiwa katika tahara na akiwa hayuko katika tahara. Adhkari hizi za kawaida alikuwa anamdhukuru. Sasa sikiliza anavyosema Imam Nawawi, hadha alhadithu aslun fi jawazi dhikri llahi ta'ala bitasbihi watahlili watakbiri watahmidi wa shibhiha min aladhkari wa hadha jaizun biijma'i almuslimina. Anasema Imam Nawawi, hadithi hii ndiyo dalili ya kwamba inafaa kumdhukuru Allah kwa tasbih, ukasema subhanallah subhanallah, au tahlil la ilaha illa Allah, au takbir Allahu akbar, au tahmid alhamdulillah. Kumdhukuru Allah kwa adhkari kama hizi inafaa na zinazofanana na hizi, na hili linafaa kwa makubaliano ya Waislamu wote. Katika hali gani? Hali hiyo aliyoizungumza Imam Nawawi kwenye mlango wake kwamba hali ya ikiwa katika hali ya tahara, katika hali isiyokuwa tahara, kwa hadithi hii. Na ukisoma vitabu vya wanachuoni ndo wanasema hivi wote. Kwa hadithi hii maana yake inajuzu kumdhukuru Allah kwa adhkari kama hizi, kumdhukuru Allah ukiwa katika tahara, ukiwa huko katika tahara, ni jambo ambalo ni jaiz, linafaa, wala sio makruhu. Ifahamike, sio makruhu, ni jambo jaiz. Maanake kulifanya kwake, maanake tukisema jambo ni jaiz, jambo hili linafaa, maanake kulifanya kwake na kutokulifanya kwake ni sawa, halichukizi mbele ya Allah. Jambo makruhu ni lile ambalo linachukiza mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ukilifanya Allah anachukia, na hutakiwi ulifanye hilo katika sheria, ingawa hupewi dhambi, lakini hutakiwi ulifanye. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa hadumu na makruhu, yani hajadumu na makruhu katika hali zake zote. Ulama wapo wanaosema kwamba Mtume alifanya baadhi ya makruhu katika hali ya dharura, ima katika kutufundisha na mfano wake, lakini kuwa alishikamana na jambo la makruhu kwenye maisha yake yote, hapana. Mtume hakushikamana na kufanya jambo la makruhu katika maisha yake yote. Kwa hiyo Mtume alikuwa anamtaja Allah katika kila hali. Kwa hiyo huwezi ukasema kumtaja Allah, kumdhukuru Allah katika hali ya kutokuwa tohara ni makruhu. Kuiweka makruhu katika hukumu ya jaiz si sawa, si sawa kabisa. Kwa hiyo hapa nilikuwa naonyesha kuwa hizi adhkari ni tofauti. Sikiliza Imam Nawawi anasema, wa innama ikhtalafa alulamau fi jawazi qiraati alqurani liljunubi walhaidh. Kwenye adhkari kama hizi tasbih, tahlil, tahmid, ulama hawajatofautiana, lakini kwenye adhkari, kwenye Qur'ani ambayo nayo ni dhikri, kwenye Qur'ani wanachuoni wametofautiana kuhusu hukumu ya kusoma Qur'ani kwa mwenye janaba na kwa mwenye hedhi. Akasema Imam Nawawi, faljumhuru ala tahrimi alqiraati alayhima jamia, wengi katika wanachuoni wanasema kusoma Qur'ani kwa mwenye janaba na kwa mwenye hedhi ni haramu. Kwa hiyo hapa nataka kuonyesha kwamba hatujadili Qur'ani, hatujadili Qur'ani hapa. Hii aina ya dhikri ya hadithi ambayo ameisema hapa Muhammad, aina ya dhikri ya kusimulia mafundisho ya Mtume, aina hii ya dhikri tunataka dalili ya moja kwa moja. Swali la Sheikh Samiir hapa bado lipo pale pale, hujalijibu. Dalili ya moja kwa moja, utusomee hadithi, usituzungushe. Utusomee hadithi ya moja kwa moja, ni wapi Mtume kafundisha tutie udhu tukisoma hadithi zake tukisimulia, au masahaba ni wapi walikuwa wanafanya hivyo au walitufundisha hivyo, tutie udhu wakati tukisoma hadithi za Mtume. Sisi hatupingi na Sheikh Samiir hili hajalipinga, ufahamu vizuri. Sisi tunakubaliana na hili jambo kwa sababu ni maneno ya Allah, asili yake hadithi ni maneno, ni wahi, na ni maneno mazito, maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo kutia udhu ni katika adabu za kusimulia hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sisi hatujapinga, bali sisi Sheikh Samiir alichokikusudia anataka umpe dalili ya moja kwa moja, kama vile ambavyo nyie huwa mnadai dalili ya moja kwa moja. Hapa utupe dalili tu ya hadithi au aya, usituzungushe ukatupeleka kwenye aya ukaunganisha unganisha story ukatuambia sijui Mtume alirejesha salamu baada ya kutia udhu, ukatuunganisha unganisha story ukatuambia na hii ni aina ya dhikri, kwa hiyo ina maana ndo maneno haya ni mazuri, kwa hiyo maana yake ndo utie udhu. Hivi sasa shekhe, utakuwa unatuunganishia unganishia. Sisi tupe dalili ya moja kwa moja, hadithi au aya au mwenendo wa Mtume na masahaba zake, utupe hivi basi kwamba walijilazimisha na jambo hili kama alivyokuwa anafanya Imam Malik. Basi Ikiwa utatwambia kwa namna hii uliyotwambia wewe, kwa utoaji wa dalili huo uliotoa wewe, basi na maulidi ndo hivyo hivyo yanavyotolewa dalili. Kwa vipi? Sikiliza hadithi ambayo ipo katika Sahih Muslim nambari 2701, hadithi iliyosimuliwa na Muawiya, hadithi sahihi. Mtume sallallahu alayhi wasallam kharaja ala halqatin min ashabihi faqala, Mtume aliwakuta masahaba zake wamekaa kichungu, wamekusanyika kikundi. Akasema Mtume akiwauliza, ma ajlasakum, kipi kilichokukalisheni hapa mkakaa kwa pamoja? Masahaba wakasema, jalasna nadhkuru llaha wa nahmaduhu ala ma hadana lilislami wa manna bihi alaina, kilichotuweka hapa ni kumdhukuru Allah na kumhimidi kwa kutuongoza sisi kwenye Uislamu na yale yaliyotuneemesha. Hapa tunamdhukuru Allah na tunamhimidi, hiki ni kikao cha kheri. Mtume akasema, Allahi ma ajlasakum illa dhaka, hebu apeni na kuapisheni kwa Allah, hakuna lililokukalisheni isipokuwa hilo. Masahaba wakasema, wallahi ma ajlasna illa dhaka, kilichotukalisha sisi kwenye kikao hicho ni hilo tu, tunamdhukuru Allah, tunamhimidi, tunamshukuru kwa kutuongoza, kutupa Uislamu na neema mbalimbali. Mtume akasema, ama inni lam astahlifkum tuhmatan lakum walakinahu atani Jibrilu fa akhbarani anna Allah azza wa jalla yubahi bikumul malaika. Mimi si kwamba nataka muape kwamba nakutuhumuni, la, najua, lakini nataka nithibitishe zaidi kwamba ndo mmekaa kwa ajili ya jambo hili la kheri, mmekusanyika, kwa sababu amenijia Jibril akanieleza kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anajigamba kwa malaika wake kwamba angalieni waja wangu wamekaa kwa ajili ya kunitaja mimi na kunishukuru. Hiki ni kikao cha kheri. Akhi, hiki ni kikao cha kheri. Mtume kawakuta masahaba zake wamekaa kikao cha kheri. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kikao kama hiki Allah anajisifu huko kwa malaika wake. Ikiwa hiki ni kikao cha kheri, basi na maulidi ni kikao cha kheri. Ikiwa Mtume alikiridhia kikao hiki, na maulidi ni kikao cha kheri ambacho ndani yake anatajwa Allah, zinatajwa hizo hadithi ambazo umesema ni dhikri, yanatajwa mambo mbalimbali ya kheri. Hivi nilivyotoa mimi dalili hapa kuhusu maulidi kwa hadithi hii na kikao cha maulidi, ndivyo ulivyotoa wewe dalili ya kujuzisha kutia udhu na zile vile ulivyounganisha unganisha. Ikiwa kama utoaji wa dalili huu hutaki kwamba maulidi yanafaa kwa sababu ya hadithi hii kwamba maulidi nayo ni kikao cha kheri, basi na wewe tutakutaka ikiwa unataka tukupe hadithi ya moja kwa moja. Mtume kasema fanyeni maulidi, na sisi utuambie bado tunakudai. Jibu swali la Sheikh Samiir. Hadithi tunataka, basi tunataka dalili ya moja kwa moja, usituunganishie unganishie. Ukatuambia hii kwa hiyo ni sehemu ya wahi, kwa hiyo kama ni sehemu ya wahi ni dhikri, kwa hiyo ndo maana tia udhu. Tulete wapi Mtume kasema tukisimulia hadithi tutie udhu moja kwa moja? Tunataka hadithi inayosema hivyo. Ikiwa wewe unahitaji hadithi au kikundi cha masahaba wale kamata Barzanji, na sisi tunataka hadithi. Hapa ninachotaka kukionyesha nielewe vizuri, utoaji wa dalili wa Muhammad ndo ule utoaji wa dalili tunaofanya sisi. Akitaka sisi tumpe hoja ya moja kwa moja na yeye atupe hoja ya moja kwa moja. Kwa hiyo bado swali la Sheikh Samiir hujalijibu. Hicho ndo ninachokisema mimi basi. Swali la Sheikh Samiir hujalijibu na hutoweza kulijibu. Na si swali hili tu, sisi tumeuliza maswali mengi, tumeuliza kuhusu mashindano ya Qur'ani, lakini jambo la ajabu utaona miongoni mwa majibu yao hawa, utaona utalinganishaje hili na maulidi? Ndo jibu hilo, ndo hoja hiyo huwa. Utalinganishaje mashindano na maulidi? Hata yeye huyu amezungumza, utalinganishaje jambo la kutia udhu kwa kutaja hadithi za Mtume na maulidi? Hii kusema utalinganishaje, hii si hoja. Tunataka hoja. Usiseme utalinganishaje. Tukiwaambia mashindano ya Qur'ani kwa mfumo huu, kwa sababu wao hudai mfumo, maulidi kwa mfumo huu, na sisi tunasema mashindano ya Qur'ani kwa mfumo huu wa kupewa zawadi mshindi wa kwanza kubwa, ya pili iliyokuwa ya chini zaidi, ya tatu mpaka wa mwisho, wengine hukosa kabisa zawadi. Wakawekwa majaji, wakajaji pale, watu wakawa wanashindanishwa Qur'ani kwa mfumo huu.
Tunataka dalili. Tena kwa siku maalumu ndo yananoga, siku za Ramadhani. Tunataka dalili. Usituambie utalinganishaje. Sio masala ya kulinganisha, ni masala ya dalili. Hili jambo lilifanywa wakati wa masahaba, jambo hili alilifanya Mtume na alikuwa anapenda zaidi Qur'ani. Sisi hatupingi, tunataka dalili ya yale mnayoyafanya ambayo tunayaona ni uzushi, kama vile ilivyo maulidi. Tunayaona ni mambo ambayo hayakuwepo, hayakufanywa kwa mfumo ule. Kwa hiyo ikiwa maulidi hayafai, tunataka utujibu hili swali la Sheikh Samiir, utujibu kuhusu mashindano ya Qur'ani, tena utupe dalili ya moja kwa moja. Usije ukaja ukatuambia fali yatanafasil mutanafisun, sijui jambo hili la kheri, sijui tunataka utupe sasa mashindano ya Qur'ani, sahaba fulani alikuwa jaji, sahaba fulani ndio alikuwa mtoa zawadi na wakakusanyika watu kwenye uwanja fulani, utueleze hivyo. Ukishindwa hivi, manake unatuletea kioja, unaanza kupinga maulidi kwamba ni bid'a, wakati wewe mwenyewe una mabid'a huku kibao unayafanya. Sasa ukianza kuleta stori za kwamba kuna wanawake sijui wanachanganyika humo ndani, sijui wanapiga madufu, tuelezee maulidi yenyewe halisi, maulidi yenyewe halisi ambayo wapo wanaume na kama wapo wanawake wapo sehemu ya mbali, maulidi yenyewe halisi ambayo ndani yake inasoma Qur'ani, watu wanapeana nasaha, wanataja sira ya Mtume. Haya maulidi yatafaa hayafai? Usiseme makosa, baadhi ya makosa wanayoyafanya watu, haya ni makosa, tueleza tu kwamba kuna makosa fulani. Hata sisi wenyewe unaona kuna vipindi vimeanzishwa, ni vipi tutayaboresha maulidi, kama kuna makosa yawekwe sawa ndani ya maulidi. Na huwezi kuharamisha jambo kwa sababu kuna makosa yanafanyika kwenye hilo jambo. Huwezi kuharamisha jambo zima. Ikiwa ni hivyo, basi utakuwa mtihani. Unaweza kusema mwisho hata kuswali tusiswali kwa sababu kuna watu wanakuja kuswali kwa kujionyesha. Huku kuna watu wanakuja kujionyesha. Au watu wasitoe sadaka kwa sababu kuna watu wanatoa sadaka kwa kujionyesha. Huwezi ukakataza jambo zima kwa sababu ya makosa ya baadhi ya watu. Baadhi ya watu makosa yao tunaweka sahihi, tunasahihisha tu yale makosa. Kwa hiyo ninachosema hapa ni kwamba bado swali la Sheikh Samiir hujalijibu. Lakini naongezea, namalizia kwa hili lifuatalo. Hebu msikilize huyu shekhe hapa.
Ninachotaka kuwaambia ndugu ni kwamba hili tunalolifanya ni jambo ambalo la kisheria, si jambo ambalo la kuzusha. Jambo la kujikusanya kwa jambo la taa ya Mwenyezi Mungu ni jambo limethibiti, kama vile ilivyothibiti katika Suratu Nur, kama sijasahau, aya 36, kwamba Mwenyezi Mungu anawasifia kwamba wale walioamini kweli ni wale ambao wanamwamini Mwenyezi Mungu na Mtume, na pindi wakiwa katika amrun jamii, wakiwa katika jambo linawakusanya pamoja, basi lam yadhhabu, hawaondoki hata yastadhinuhu, mpaka wamtakie idhini Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Aya hii inatufundisha taa na nidhamu.
Huyu ni Sheikh Barahiani, ni shekhe wa Mawahabi. Huyu naye ni katika wazee wachafuzi kabisa Tanzania. Ukiambiwa utaje wazee 10 waliochafua zaidi Tanzania, huyu anaingia kwenye top 10 ya wachafuzi. Sasa huyu mzee anasema, anatolea hoja, anatolea dalili kongamano. Anasema kongamano ni mkusanyiko wa kheri, na sisi tumefundishwa kukusanyika kwenye mkusanyiko wa kheri. Angalieni jamani, akili za hawa watu, angalieni. Huyu mtu anasema kongamano na masahaba hawakufanya kongamano. Tuambieni masahaba walikaa kiwanja gani wakapangana kwamba Sheikh Abubakar yeye Abubakar bin Siddiq atazungumza mada gani, Sheikh Omar yeye atazungumza mada gani, Sheikh Muadh yeye atazungumza mada gani, Sheikh Ali atazungumza mada gani. Zikapangwa mada, halafu ikapangwa na tarehe, watu wakakusanyika, ikaanza kuzungumza na michango ikapigwa. Tuambieni hapa makongamano haya yamefanywa lini? Sasa anasema kongamano ni kikao cha kheri, kwa hiyo tumetakiwa tufanye kongamano, lakini maulidi nacho ni kikao cha kheri, hataki. Hivi watu hawa jamani wana akili timamu? Ndio maana mimi nakwambieni, ikiwa Wahabi atatafakari siku moja tu, akitafakari anatoka kwenye Wahabi. Kila siku haya mazungumzo nayazungumza. Huyu Sheikh Barahiani alishawahi kuulizwa kuhusu dalili ya makongamano, akasema dalili ya makongamano ni Mtume aliposimama akaanza kuambia watu wake kwamba mimi nimetumwa, ni mtume kwenu. Ile mara ya kwanza kuanza kulingania watu ndo kongamano.
Subhanallah. Kwa hiyo watu hawa wao wameifanya hii dini ni kama yao. Muhammad anasema kwamba hii dini msiifanye kwamba mkawa mnaichezea tu kama yenu. Anayefanya hii dini kama yake na anayeichezea ni nyinyi mawahabi. Mawahabi wanafanya hii dini kama ni mchezo, wanamueleza Allah kwa vile wanavyotaka wao, kikufuru kufuru, wanatoa rai, fikra potofu potofu, misimamo ya ovyo ovyo, wanazusha, lakini ule uzushi kwa wao unakuwa ni halali pale wanapokuwa wanazusha wao. Watakwambia kuna taksimu tauhidi, kuna nini, uzushi wa ajabu, lakini kwao utakuwa wa halali kwa sababu wameukubali wao. Lakini jambo hata kama litatolewa dalili na wanachuoni, kwao linakuwa halifai kwa sababu ni la wenzao. Na utaona katika mazungumzo yake Muhammad katolea dalili kauli ya Imamu Nawawi. Ajabu sana, kauli ya Imamu Nawawi tupu tupu, haina hadithi wala ni, kaitolea dalili. Kwa hiyo hapa anazungumza, anatumia kauli ya mwanachuoni Imamu Nawawi kuwa ni hoja, lakini anaacha kauli za wanachuoni wengine kuwa ni hoja kuhusu suala la maulidi. Katumia kauli ya Imamu Nawawi kuwa ni hoja kwenye suala la kutia udhu wakati wa kusimulia hadithi za Mtume. Kaacha huku kuna wanachuoni wengi, Alimamu Subki, Alhafidh Aliraqi na wengineo wengi, Ibn Hajar kama alivyonukuu Alimamu Suyuti. Alimamu Suyuti mwenyewe katunga kitabu maalum Husnul Maqsid, maalum katika kueleza maulidi na kufaa kwake. Kaacha wanachuoni kama hawa wakubwa kuelezea kwamba na ipo kauli ya Imamu Suyuti hii hapa kuhusu maulid inafaa, ipo kauli ya Ibn Hajar hii hapa kwa maulidi yanafaa. Lakini hapa hapa kachukua kauli ya Imam Nawawi kuitumia ni hoja ya kufaa kutia udhu kwa ajili ya hadithi. Wallahi watu hawa ni watu wa ajabu sana.